Umemgusia mtani wako hapo Yanga Sports Club, na yeye tarehe 16 atakuwa anamenyana na Al-merrikh. Ligi ya Mabingwa Afrika, atakuwa Rwanda huko. Unaona mabalaa saizi, naona vitu vingi vinapostiwa kuhusiana na Rwanda. Kuna maua fulani, wengine wanasema wanaweza wakapotea njia huko kabisa.
Sasa ndo ujue uwezo wao kufikia umefikia. Baada ya kufikiria mpira, wanafikiria maua ya Rwanda, wanatupostia madada wazuri, wamependeza, wamevaa vizuri. Obvious Rwanda ni moja ya nchi ambayo ina warembo wazuri inafahamika. Kuna Rwanda, kuna Ethiopia, kuna Eritrea, unanielewa, kwa nchi za Kiafrika. Kwa hiyo kuna Somalia. Kwa hiyo kama concentration yako ni kwenda kwa ajili ya warembo, utaambulia warembo. Sisi tunakwenda Zambia kwa ajili ya mpira wa miguu. Wake zetu wako nyumbani Tanzania, tunakuta tunakwenda kwa ajili ya mpira wa miguu. Maana hakuna mwana Simba yote umeona hata msemaji wetu wa klabu kwamba katupostia wanawake wa Zambia pale. Hakuna, kwa sababu msemaji wetu ni mwalimu. Ni mwalimu wa wasemaji Afrika.
Kivipi?
Semaji la CAF Ahmed Ally ni mwalimu wa wasemaji Afrika, ni profesa wa wasemaji barani Afrika. Kutaka kujua hilo, juzi hapa kulikuwa kuna tamasha ya kimkazi. Alikuwa anasafiri kwa boti na mwanafunzi wake, mmoja wa wanafunzi wake. Uliona walikuwa wakipiga story pale, anamuelekeza dogo, shule ambayo ni kubwa, mbona haijakusaidia?
Kwamba Ally Kamwe ni mwanafunzi wake,
Yaani wewe unashindwa kujaza siku ya wananchi kwa nini? Siku ya wananchi mnaingia watu 5,000 eh? Akawa anapewa shule pa safi bwana brother, unajua bwana maarifa unanipa ni makubwa sana. Sasa unajua mimi brain yangu jinsi hivyo kuchakata ni shida. Kwa hiyo nashukuru nitaendelea kujifunza siku na siku.
kwamba Ally Kamwe hawezi kuchakata au?
Kwa hiyo ni mwalimu na mwanafunzi pale wanapeana shule, na ukitaka kujua tofauti kati na yeye na angalia. Alikama saizi asubuhi nimeamka tu post yake maposti wanawake hao warembo kwa siku na sherehe wale wa Kinyarwanda wanapita huku anasema na anaiomba klabu yake mruhusu atangulie yeye mapema wiki nzima. Alafu klabu hivi unaona kweli. Kwa sisi msemaji wetu Ahmed Ally kwanza ni anazingatia professionalism. Pili ni ana elimu. Ana credit tatu, yani maana yake ana gari, kayo, yani zile unazosikia C3, yani Ahmed Ally ana C3, anakaa, yani maana yake gari, alafu ana cash, yani maana yake hela, alafu ana kampuni. Mnaona nzuri. Kwa hiyo sisi msemaji wetu na C3, yani credit tatu, maana yake car, cash na gari. Kwa hiyo lazima awe tofauti na wasemaji wengine. Yeye ni shule. Leo kuna mjadala umezuka hapa kwamba msemaji aliposti kwamba kwa nini Yanga mtudanganye kuhusiana na kuitwa kwa Gift Fred kwamba ameitwa national team, kumbe ni uongo. Leo ni mjadala. Sasa hizi dunia nzima mchezo zinamjadili Ahmed Ally. Ndio maana ya shule semaji la CAF wameposti wapi, ameitwa wapi?
Lakini si aliitwa?
Kikosi cha watu 23 kinachosema na Niger hayumo. Sisi walioitwa kwetu tumeona Enoch Nenga, ukiangalia pale Kongo DRC yumo.
Ndio aliumia.
Konde Boy Miquissone yumo kwenye timu ya taifa Misri. Unaona vizuri? Mzamiru Yassin usimuona hapa mpaka ndege taifa hapa. Usimuona anapanda ndege uwanja wa taifa hapa. Si ameondoka? Juma Kennedy Yusuf Juma.
Uwanja wa ndege.
Usimuona yuko uwanja wa ndege hapa unamjulia si ameondoka? Kweupe. Na umeona kabisa mkeka umetoka TFF, wachezaji wa Simba wanaitwa ni hawa hapa. Umeona kuna Kennedy Juma pale, kuna Mzamiru Yassin. Unaona vizuri? Kwa hiyo kila Kibu Dance, Kibu Denga la safari.
Kibu D.
Kwa hiyo vitu vipo, lakini huyo Gifted Google hapa unaambia ameitwa lini na kwenye cost iko hakipo. Sasa nataka kulazimishia umma wa Tanzania kwamba Gifted Fred mchezaji aliferi kwa Uganda kwamba ameenda timu ya taifa. Nani anakuja timu ya taifa hujacheza kutoka umefika hapa kazi yako tu kutambulishwa. Yaani kaambulia kutambulishwa siku ya wananchi na bonanza la wananchi pale. Kapiga dada tatu katoka nje. Umeona mechi gani anacheza? Sasa kama Max mwenyewe haitwi, sembuse Gift Fred.
Sawa basi kama MAX NZENGELI unamkubali?
Nimekwambia Max mwenyewe ambao wanamtamba na walimwekea siku maalum haitwi, sembuse Gift.
Wewe humkubali MAX NZENGELI mpia?
Ni mchezaji wa kawaida.
Wa kawaida yule.
Sio kawaida, ni average player.
Kati Fiston Kalala Mayele amesema kwamba kwa namna ambavyo anaona muendelezo wa MAX NZENGELI, anamuona kabisa mwisho wa msimu atakuwa ni mfungaji bora.
Sasa Fiston si Mkongomani, lazima always lazima asifie Kikongo. Mimi huwezi kuniwekea yeye Fiston Kalala ni Mkongomani, kwa lazima amsifie Mkongo mwenzie. Hawezi kumponda. Na Fiston Yanga jinsi ilivyo Yanga sasa, falsafa Yanga kama hujui. Ukiondoka Yanga ukawa uisifii Yanga, unakuwa adui yao. Nakwambia, na ukitaka kuondoka Yanga mpaka watake wao ndio wanakuacha kwa salama. Mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga na viongozi wa Yanga. Yaani ukiwa mchezaji wao kama Max, wanahisi kama ni mwanachama wao. Pale Max akisema nataka kuondoka zangu zangu Azam ni kesi. Kutakuwa na barua zitaandikwa hapo kwa TFF, utasikia vikao, utasikia zimepanda zile. Hawataki kuachana naye.
Lakini si mkali, mimi nataka tubaki hapa, mkali sio mkali.
Ni wa kawaida. Sio mkali.
Akiwa mfungaji bora.
Hawezi kuwa mfungaji. Akiwa mfungaji bwana anakupa milioni 1.
Ila wewe mfungaji bora wako yupi?
Rekodi hii hapa.
Niahidi vizuri.
MAX NZENGELI mpia akiwa mfungaji bora msimu huu NBC Premier League mwaka 2023-2024. Mimi nakupa milioni 1 Jeni Kishai kwa Mpenja. Jamani, nisipompa nishtakiwe. Milioni 1 unapewa. Max hawezi kuwa mfungaji bora Max.
Unakumbuka ulikuja na nani? Kuna kitu uliniahidi hukunipa, sijui nini kile.
Kipi? Kila nishakumwahidi kigeregere kwamba ukinifunga wewe kwenye dabi nakupa milioni 1 na akufunga.
Nimesahau tu.
Tulitoa draw, nakumbuka? Yeah, mimi najiamini ninachokizungumza. Max hawezi kuwa mfungaji bora my dear. Max hawezi.
Kwanza subiri, wewe si mtu wa boli. Sasa hivi kwanza vaa ile kofia ya mchambuzi. Wewe kwa pale Yanga unayemkubali nani? Au unamuona wewe fundi?
Kwa pale Yanga. Pale Yanga kidogo labda Mudathir Yahya.
Mudathir Yahya peke yake na kwa nini yeye?
Ndio mchezaji. Mimi ndio mchezaji ambaye ukiniambia leo hata nimsajili Simba, msajili Simba. Mchezaji mzuri sana Mudathir. Na ameprove ni mzuri, ndio jina lake limetoka la kwanza kabisa pale kwa watu walioitwa Yanga. Barua ya kwanza kufika kwa CEO wa Yanga kwamba wana national team call up. Ya kwanza Mudathir Yahya wabishi. Yaani kaka mimi sina sosi mama.
Ulikuwepo sasa jamani?
Mama mimi na sosi. Barua ya kwanza mchezaji aliitwa kutoka kikosi cha Yanga kwenda timu ya taifa. Wa kwanza wa Bilali na kwa wa Bilali Tofiki na kwa pia. Wa kwanza ni Mudathir Yahya basi, mtoto wa Kizanzibari. Yule achana naye bwana.
Yaani wewe ndo fundi unamkubali mno.
Yule mtoto mimi hata kama Yanga akimwacha leo namchukua.
Unampeleka Simba au unampeleka wapi? Unaenda kuongea na viongozi unawaomba.
Kokote namshawishi na shawishi viongozi na yule mchezaji. Yule Mtanzania kweli anajua mpira, mali ipo. Ukimpeka kiungo cha juu anafiti, kiungo cha chini anafiti, ukimweka free role player anacheza, good passer, dribbling, anapiga, yaani yuko vizuri kufunga na wewe. Yule ndo mchezaji. Hao wengine wote ni wachezaji wa magazetini na kwenye social media. Ila yule ndo mchezaji.
Eka akiba ya maneno, shauri yako.
Alafu sasa kushangaza, pamoja na ubora ambao wanao, angalia mafanikio ya Young African kwa mechi za kiushindani tano ambazo amecheza, kwa za ligi mbili za goli 5-5, za kimataifa mbili. Mudathir Yahya basi amedeliver zaidi ya 95% au amekuwa involved zaidi ya 95% kwenye mafanikio ambayo amepata Young African. Mchezaji wa design hiyo unaacha kumthamini. Lakini tofauti na hilo, angalia msimu uliopita Yanga sio kwa bingwa. Mudathir Yahya kwa amesajiliwa dirisha dogo. Kuna watu wamewazidi takwimu. Kuna watu wamesajiliwa wana miaka miwili pale, hawana takwimu kama Mudathir Yahya.
Takwimu zake kwa ufupi kidogo zikoje?
Mudathir bwana hatari. Accuracy pass ana 85% mpaka 100. Accuracy pass, pass ambazo zinafika kwenye mguu kutoka kwenye mguu kwake. Unaona nzuri? Work rate na ability ni 10 kwa 10 hiyo rate. Performance wise 95 kwa 100. Huyo Mudathir Yahya basi. Goli ambazo amefunga msimu huu goli 3 mpaka dakika hii. Okay, msimu uliopita alikuwa na goli 4. Lakini angalia kwenye eneo la kushangia kushinda, yani eneo lile ukikata uwanja katikati pale kwenye mid area, eneo la juu one third ya uwanja, Mudathir Yahya anahusikaje kwenye magoli? Kwa kila mafanikio ambayo Yanga amefanikiwa pale kufika finali, kuna asilimia zaidi ya 90 ya Mudathir Yahya, mguu wake, pasi yake au kinjio chake kilichochangia kushinda. Angalia mechi dhidi ya Club Africain, angalia mechi dhidi ya Monastir US, mechi dhidi ya Real Bamako, mechi dhidi ya US Monastir. Angalia, zifuatilie, utamuona Mudathir Yahya. Angalia mechi dhidi ya Rivers United ya nyumbani na kule, Mudathir Yahya basi utamuona amehusika kwa asilimia zaidi ya 90 kwa mafanikio yote Yanga. Nani mchezaji kama huyo? Ndio maana TFF barua ya kwanza kuitwa pale wameandika Mudathir Yahya basi ndio kikosi chetu tunamuona wa kwanza, hao wengine tunawafikiria ndio wakaongeza na wengine hao.
Sawa, wakati hao wengine unasema wewe sasa wamewafikiria kuwaita, lakini mwisho wa siku wameitwa, watakwenda kubonda mwingi huko tarehe 7. Tunatarajia kuona timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ikienda kupeperusha bendera kwelikweli ya Tanzania. Tuzungumzie kuhusiana na Stars ulivyoiona kile kikosi chao.
Kikosi ni kizuri, ni kikosi bora sana choita, wachezaji ni wazuri. Mudathir Yahya ameitwa mchezaji mzuri, ameitwa Mzamiru Yassin, unajua shughuli yake katikati pale, kiungo punda ni mkabaji. Ameitwa Beno Kakolanya kwenye goal keeping area anafanya vizuri. Novatus Dismas Miroshi ameweka historia tena nyingine kwa Mtanzania mmoja wapo ambaye anacheza UEFA Champions League msimu huu akiwa na timu yake mpya Shakhtar Donetsk ya kule nchini Ukraine. What a player, what a luck, mchezaji bora sana Novatus Dismas Miroshi. Anakwenda kukutana na Barcelona, anakwenda kukutana na Borussia Dortmund, anakwenda kukutana na timu gani nyingine, wako nne kwenye ile group G. Kwa hiyo Ni mchezaji mkubwa, ana profile kubwa, anacheza zaidi ya namba 3 ndani ya uwanja kama beki namba 3, anaweza kudumu kama kiungo wa juu, kiungo wa chini, maana yake defensive midfielder au wing back au wing eneo la kushoto la uwanja. Ni mchezaji mzuri. Unaamua tu leo Niger au Nigeria, okay, nimweke wapi? Acheze kiungo wa chini au aje beki namba 3 au akacheze wing. Ni wewe. Angalia mechi ambapo amecheza dhidi ya Niger kwa Mkapa hapa. Tulizidiwa, timu ikawa iko locked. Timu imejifunga. Kila akiangalia katikati mpira haipiti, mbele mpira kwa Samatta na wenzio kina Msuva haikai, nafanyaje? Akafanya maamuzi sahihi. Akadrive build link kutoka kwenye eneo la kushoto, akasogea juu, akapiga chenga kuanzia kushoto huko juu chini mpaka juu, akatoa cross kwa Simon Hepgold Msuva, akafunga bonge moja ya goli. To me yeye ndio kwa man of the match kwenye ile game ya siku ile. Kwa hiyo leo tunakwenda tarehe 7 kukutana na Algeria, timu namba 1 barani Afrika kwa ubora, timu ambayo ina historia kubwa kimpira, timu ambayo ina wachezaji wengi. Riyad Mahrez aliyesajiliwa kwenda Al Ittihad ya kule Saudi Arabia akitokea pale Man City ya pale Uingereza, anakwenda kuwa mmoja wapo wachezaji katika kikosi hicho. Unaona jinsi gani ambavyo mechi itakuwa tough na wako serious. Tuizania kwa sababu wamesha qualify, hawatoita wachezaji wengine, lakini kocha wao ameita wachezaji wote wanacheza Ulaya, Spain, France, wote kawaita. Kwa binafsi ni mechi nzuri, concentration ndio inatakiwa, kujituma na kujua unapambania jezi ya nchi, lakini unajua za chini ya kapeti na kuumia sasa.
Ipi hiyo?
Mama aliwaambia wakishinda mechi hii wakalifaa kwenda AFCON kwa mara tatu, anawapa milioni 500 za chini ya kapeti hizo, nakupa. Sio rasmi, za chini ya kapeti. Kwamba wakishinda za chini ya kapeti za sisi wa Mbeya.
Hizo sio rasmi eh?
So yes, unajua kuna mpira pia kuna Mbeya. Mimi nataka mzee za Cuba. Mzee za Cuba ni segment ambayo inahusika na umbea, umbea wa kimichezo. Yaani umbea ambao sio rasmi lakini ukweli.
Wewe ni mbea.
Mimi ni mbea wa kimichezo, yaani wa kimpira, unaelewa? Kwa hiyo inasemekana wakiqualify tu mama anawapa milioni 500 kujipongeza TFF wachezaji na kile. Kama wale alivyofanya the late John Magufuli doctor aliyepita baada ya qualify kwenda AFCON 2019 nakumbuka aliwapa viwanja pale Dodoma wachezaji wote wa benchi la ufundi. Kwa hiyo mama mwenyewe amewaahidi milioni 500 kama watakufanikiwa. Ni sehemu ya kutengeneza historia kubwa nchi yetu ya mpira wa miguu, kwa sababu toka mashindano haya ya AFCON yameanzishwa tunakwenda tumeshaingia mara mbili tu, mwaka 85 na 2019. Tukatengeneza historia ya awamu ya tatu, inawezekana. Lakini pia kama Mungu atusaidia qualify, tusishie watu wa kushiriki tu kuna hatua za mwanzoni. Tujitahidi kwa wachezaji sasa hivi tuna vipaji vingi. Tumeita wachezaji kutoka paka Ulaya, Marekani, Asia, wapo pale. Wameitwa timu ya taifa ambao wana vipaji, wana talent za hali ya juu, ambao wakitumia nafasi zao, wakipewa nafasi wanaweza kusaidia nchi kufika pahala. Kesho inahitajika tu draw. Draw yoyote Tanzania tuna qualify kwenda kwenye AFCON kwa mara nyingine ya pili. Tukifungwa kwa heri. Na kama unavyosikia kocha wa Niger baada ya mechi ya mwisho hapa kwenye press conference, post press conference alisema post match conference kwamba wanakwenda kuiachia na Uganda goli za kutosha ili Tanzania tufungwe. Maana yake tujiandae kwa hilo kwamba tutatakiwa tu ile mechi tushinde, wala wataka goli moja ili tupate point ambazo zitatufanya sisi tubaki nafasi ya pili, wale wamesha qualify tuondoke na Algeria kwenda kwenye AFCON ya msimu ujao. Otherwise Uganda naye pia ana nafasi ya kufanyaje? Ya kupita, kama anaweza akamfunga nani Niger atapata alama 7 na goli za kutosha na anaweza akapita. Kwa hiyo kikubwa tuiombee nchi yetu wa Tanzania, tuache usimba na uyanga, tuungane sasa kwenye national team kwa sababu wote wa Simba na Yanga wameitwa, wote wako pale. Kwa hiyo tuungane, Mkristo, mpagani, Muislamu, Mkatoliki, Msabato na kila mtu kwa dini yake na imani yake, tuiombee dua zote wachezaji wetu kule wanakoenda kule, Mungu awape maarifa, awape nguvu, awape maono na kuliona goli. Sio nafika golini wapeosha juu, na wape uwezo wa kuweza kuwafunga Algeria na hatimaye tuqualify. Mimi binafsi nikiqualify lazima nikaangalia michezo. Taweka tu ratiba kama michezo gani muhimu miwili au mitatu, na mimi ni fly hapa lens zangu kule Ivory Coast mwakani nikatizame Tanzania yangu ikicheza. Kwa hiyo kikubwa ndio hilo, Watanzania tuendelee kuomba dua, lakini mwalimu Adel Mochi ni Mwalgeria huyo, mnaathiri ya Ubelgiji. Anaijua Algeria vizuri, kuna washirika wake kule, kuna ndugu zake, kuna jamaa zake. Aiandae timu kushinda psychologically, lakini pia fitness, lakini pia kuzoea. Nimeona wameweka kambi Tunisia. Kutoka Tunisia mpaka Algeria ni kama kilomita 48, unaweza kwenda hata kwa basi. Yaani hapo alikoweka kuna mtu Arba, mji wa Arba kama kilomita 48 kuelekea Tunisia, kuelekea Misri ambako mpira unacheza. Kwa hiyo unaweza kutembea hata kwa basi au kwa ndege. Ndio maana wameweka kwanza kambi pale ili siku moja kabla mchezo waelekee kule Misri. Kwa hiyo muunganiko psychologically kabla ya kuingia kwenye game. Wachezaji wajue wanakwenda kutafuta nini. Unajua wakati mwingine unaweza kwenda kazini kufanya kazi ofisini hujui kwa nini unafanya kazi. Unajua kuna watu wenyewe, yaani unakwenda ofisini lakini hujui kwa nini unakwenda. Kwa lazima wachezaji wa Tanzania wajue thamani ya jezi ya Tanzania ambayo imebeba nembo ya taifa. Ile bendera watu wanakufa nao vitani. Mimi nimesoma shule ya kijeshi. Ukipewa ile bendera unatakiwa ufie kwenye uwanja wa vita kwa sababu una ile bendera, kwa sababu unawakilisha nchi. Lazima watoe, wacheze mchezo kwa kwamba hawatoshiriki tena mashindano haya.
Na uzuri tunao wachezaji wazuri sana ambao wameitwa kwenye kikosi.
Sana sana Mbwana Samatta, Simon Msu wana experience. Siku hiyo ndio tuoneshe Afrika kwamba sisi tunajua kucheza. Hii unapozungumzia ligi namba 5 barani Afrika kweli, na timu yao imeenda wapi? AFCON. Sio ligi namba 5, timu haijaenda, vilabu vinasogea mbele. Yaani vilabu vinasogea mbele kimataifa, lakini timu yetu taifa bado haisogei. Tunataka tutoke huko, na bahati nzuri tumepata waziri ambaye anajua michezo, Dr. Damas Ndumbaro. Yaani huyu ni mwanasoka katika mtu ambaye huwezi kumficha kuhusiana na mpira wa nchi. Dr. Damas Ndumbaro anaujua mpira wa nchi hii kuliko kiongozi yote. Katika sehemu ambako Mama Samia amepatia kuchagua au kuteua huyu bwana Dr. Damas Ndumbaro, tunaamini.
Ni huwa siku zote teuzi zake zote anapatia. Tuweke sawa hiyo.
Sijasema zingine amekosea, katika teuzi ambazo kapatia, hii teuzi kiboko yani. Hii ni big yes. Dr. Damas Ndumbaro anavijua vilabu vya Simba na Yanga, anavijua vilabu vyote, ligi zote za NBC Premier League, Championship za wanawake, na ni mwana michezo. Yani Dr. Damas Ndumbaro hawezi kucheza mpira yeye asiangalie, hata kama yuko ofisini kwake atawasha TV anaangalia huku anaenda kufanya kazi. Kwa hiyo tuna amani anaweza katusaidia pakubwa kupush huu mpira wa nchi hii, vilabu vikasogea, taifa likasogea, na siku moja na sisi Tanzania tuka qualify kushiriki kombe la dunia World Cup. Tukawa tunasafiri na sisi hapa tunakwenda kuangalia Tanzania inacheza World Cup. Tunatamani ile World Cup ya mwaka 2030, ni 2026, 2026 ambako ana host Marekani, Canada na Mexico. Na sisi Tanzania tuwemo.
Sawa bwana, tujiombee heri, maana sisi sote wa Tanzania tunatamani siku moja tufike mbali kweli kweli kwenye soka. Nilikuwa naye shabiki mchambuzi Daktari Mohamed Hamisi. Amevaa kofia hizi mbili, kazungumzia ushabiki na wanachama wa Simba Sports Club, lakini pia kwa wakati huo amezungumza kama mchambuzi. Tumegusia hapa timu yake Simba, watani wake Yanga, lakini pia timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Bwana, mimi najua wewe ni mtu wa kupenda sana usafiri, au sio?
Yeah, kweli sasa mimi msemaji wa Simba VIP nashindwa kupenda usafiri. Napenda vitu vizuri.
Chombo yako mwenyewe yani.
Chombo yake unajua siku moja niko uwanjani pale. Nikamwambia bwana Ahmed yeye. Ajua kufungua kampuni. Zamani kuna CVs, CV mbili.
Nilikwambia
Ulikuwa CV ya car, ya car kwamba una gari, unamiliki gari nzuri. Ndio wasemaji ambao wanamiliki magari mazuri Tanzania, Ahmed Ally. Sasa hivi na ukawa na CV ya pili cash. Una hela.
kwamba na mihela
Ana hela, ana njaa, hajapauka. Wasemaji wengine wamepauka. Sasa hivi CV yako ya tatu imeongezeka, una CVs, una gari car manake, una cash pesa, alafu una kampuni Medal Motors.
wewe. Medali Motors.
Ya Medal Motors wako vizuri. Kamwambia sasa sikiliza. Mimi mwenyewe ni msemaji wa Simba VIP. Nishachoka kutumia magari ya ovyo ovyo. Nataka gari bora, safi, zuri, jipya la kisasa kupitia kampuni yako ya Medal Motors.
Motors.
Gari ambalo nikikaa msemaji wa Simba VIP ndani.
Kuna nini?
Kwanza naongeza umri wa kuishi. Pili, nakosa yani hamu ya kula, ni kula sisikii njaa.
Ukiona hiyo ndinga uloagiza kwa Medali Motors.
Yaani usikii njaa, usikii njaa. Unaona vizuri? Alafu tatu muda wote unakuwa na smile tu. Unaona vizuri? Nikamwambia nahakikishia mama, akaniambia mdogo wangu Mohamed, Medal Motors ni kampuni trusted, kampuni inayoaminika ya kuimport magari kutoka nje kuja hapa.
Nchi tano tofauti za nje.
Yeah. Gari lolote unakolitaka wewe kwa ubora wako, sisi Medal Motors tunakuletea paka mlangoni, yani mlangoni kwako tunakugongea mlango kong kong kong. Ukifungua unakutana na gari lako na funguo yako na faili yako.
Afu na uzuri wanakuambia Medali Motors wanakuambia agiza leo endesha kesho. Ndio wanakuambia agiza leo endesha kesho, lakini pia gari yako moyo wao.
Endesha kesho bwana.
Ndivyo wanavyokuambia Medali Motors kwamba wanathamini sana, yani gari yako wewe, wao Medali Motors ndio moyo wao.
Sasa kwa hiyo akanipigia hesabu, mimi nataka hali ya model. Akanipigia hesabu mpaka inafika hapa milioni 31 kama laki tano na milioni 31 laki tano kama laki nane. Akasema okay, ila kwao unaanza kudeposit kwanza kama milioni 15. Milioni 15 kuna account yao ya Medal Motors, usha deposit pale unapewa receipt. Receipt. Ushapewa receipt unakaa nayo kwenye wallet au kwenye kabati yako, then wanakupa muda wa gari kufika.
Then gari kishafika unakwenda ku clear bei iliyobakia, unapewa mzigo wao. Gari jipya, tairi hawajabandua wala engine hawajachakachua wala si site mirror. Unajua kuna kampuni nyingine ukiagiza gari unakuta hiki kimetolewa huku, kimewekwa huku, unakuta si chassis imebadilishwa, si mara si wao. Hapana, hawana mambamba, ni watu ambao very trusted. Wafike pale Dar Free Market kwa ajili ya kufika ofisini, uaddress gari yako. Ukitaka IST, kwa wale ambao wanafanya biashara za Uber, Bolt, ukitaka hiyo Harrier kama mimi ambaye nataka kujimambafai mtaani, ni vimbe, Pajero, Jeep, magari makubwa yanapatikana kupitia Medals Motors, mabingwa hawa wa kisasa, kampuni bora kabisa, na mkurugenzi mtendaji ni kijana bwana Ahmed Ally ambaye hana mbambamba, ni msela wetu, ni mshikaji wetu, tuko naye mtaani. Kwa hiyo tunamunga mkono binafsi. Mwaka huu hauishi. Harrier new model itafika kupitia Medaries Motors Company Limited ya bwana Ahmed Ally.
Nilikwambia semaji, mimi nataka niwe chawa wako ili niwe kila wakati napita pita pale Dar Free Market pale ni nipita pita, akaniambia wewe usio unapita pita hapa utanifanya mimi na yeye naongea sana kati hapa ni mkurugenzi mtendaji, na akaniambia bwana, mavazi yamebadilika, nikiwa hapa na nyonga tai sana. Lakini yote kwa yote, semaji Ahmed Ally anaupiga mwingi sana kwenye Medali Motors. Kila siku ukipita kwenye mitandao ya kijamii huko unaona balaa inakimbiza namna hii. Kama unatafuta gari ya ndoto zako na unatafuta kampuni ambayo inakuagizishia gari yako, basi nenda Medali Motors Dar Free Market, ni horofa ya kwanza. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Director Junior. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko ni Mpenja TV. Lakini nikukumbushe tu tunadhaminiwa na Vijana Real Estate. Hawa ni wataalam wa kuuza viwanja vilivyopimwa, lakini pia kwa gharama nafuu kabisa. Wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, horofa ya kwanza.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.